Niko na wewe. Na hao maduanzi umetuma hapa. Hao maduanzi, go tell her. I swear to God, hii vita haiishi leo. Na mnajua mimi ni wazimu, nimeruka kichwa. Nita make sure hiyo video nikikutomba mkundu, nimetumia mpaka kwa mamako. Nilicheza na the wrong son nigga.
The mother doesn't really care.
Naitia polisi kwa nyumba yangu. Vaa shati, kuna shati yako imepotea umbwa hii.
That is one thing I know.
Baba, hebu kwanza hata nilime ublock ya mkundu. Unaambia nivaa shati na shati nilipatia babako jana sasa nimemwagia.
Joyce anaitwa Joyce, mamake anaitwa Joyce.
Ya wewe.
JB na wewe pia mbona
Joyce Ndulu, Joyce Ndulu ajali.
Mine, hebu lima huyu mtu ananiambia nivae shati block ya mkundu.
wanasema labda JB kwa mbona unaongeza chumvi na sukari kwa sababu mna ugomvi na Pesh?
Si mimi naishi mwadui ama
Huyu mwanamke jicho pevu.
Oh, umesema
Nampeleka ICU.
hakuna kupakana mafuta kama, yeah, if you are my enemy, you are my enemy, period.
Okay.
Huyu nampeleka ICU. Hizo kazi zake za kuchunga watu wamegoroka akili. Hata kwa anafanya akiniangalia. Mimi nampatia dawa yake.
Lakini big hiyo ya nini, hiyo ya kunyonya matiti ya maziwa ya Karina nayo sikusikia kwa haki.
Si alikuja hapa akinyonyesha.
Like, why did you do that? Unajua alikuja akaanza kuongea ati kuna wanaume wananyonyanga maziwa ya watoto, nikashtuka.
Ili nilikuwa namfinya matiti zinatoka. Matiti zinatoa maziwa.
Alisema kwa kunilisha kidogo kidogo ukakuja kusema.
Karibu nitapike. Boscan.
Eh?
Nimefinya hivi matiti imenimwagikia kwa uso nikasema hey. Kumbe matiti bado ilikuwa inatoa maziwa.
Hiyo.
Unakujaje ku breastfeed? Unakujaje kudiana macha mtoto sijui 1000 miles away bado una breastfeed?
Imagine.
Kapuru guys.
How do you even do it? I mean, are you women so fucking disgusting like that?
The fact that amekuwa akicall out wanawake hapa as bad mom.
Pesa alikuja hapa kama bado ananyonyesha.
You know?
Wewe mtoto wake mdogo bado alikuwa ndio either alikuwa ametolewa kwa maziwa, she was still breastfeeding.
No, alimwachisha akakujia kende.
When she landed in the US, matiti alikuwa anafinya hivi JB. Maziwa yanamwagika kwa uso wako chirr, na zile dots zenye unasema ati iko kwa
Lakini Bigi, Bigi, hivi unajigonganga uko na nini refu? Kwa nini amemeza yote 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 mpaka huku mwisho?
alishindwa kumeza. Unaona hiyo video watu wewe.
Ama ni kadoti?
Mbona ni refu, alishindwa kumeza. Unataka nikuonyeshe?
Hapana, hiyo picha hebu tuone.
Nikuchezea hapa sasa. Unajua mimi ni wazimu. Ndio nikuonyesha hapa sasa hivi.
Eh, kwa sababu ile picha tuliona ni kama amefikisha mwisho, ni kama yote iko kwa mdomo kabisa.
Boscan, uliona hiyo video? Nilicheza kwa Boscan.
Ai, kwani ni kadoti?
Sikuona.
Si nimepostiwa huko kwa blog zenu uangalie. Na mimi sifichi sura.
Sijaona wanafunika nawe.
Mbona wanaficha sura guys? Ni mimi na hiyo video. Si nimeonyesha mpaka ile kama ana miwani.
Hapana, alimeza yote. Huyu ni wewe unajaribu kujitetea ati sijui nini hapa.
Kula na meza mboro.
Ama ndio kwa maana sauti imeharibika, amefura shingo.
Tunasikia vile anakaa kama speaker.
Aki dunia maneno.
Ako kama mama anakapeleka depression. Si ndio hii ako na ID yangu mpaka mimi niko na kitambulisho yake. Anadanganya watu amezaliwa 89 ni hizi ni zile maenzi mlikuwa mnarudisha miaka nyuma mkikuja US. Kako wapi? Ngoja nikatafute. Si mimi nawaanika hapa na mpaka na kitambulisho.
Haki ya Mungu.
Ni zile wa
Lakini how can you call someone cha ukimwi alafu end up tena kumitiu mtu?
Tell me why you would say I'm infected with HIV AIDS.
Mi hata sielewi.
Na unapanda ndege na kuja kuniona. Ulikuwa na akili mzuri.
Sielewi hata.
Si huyu ndio yeye.
Hiyo naona ni kali.
Boscan, hii ni kitambulisho yake.
Ni yeye Petronila Musau, ni huyo mtoto wa malaya Joyce Ndulu.
That is her. Huyo si ni yeye.
Huyo.
Kama nataka kumbully by the way.
Amezaliwa mwaka gani Bigi?
Amenipatia time nzuri. Pesh, nataka kukubully.
Ni huyo.
By the time namalizana na wewe, utakuja kuregret kunimeet. You will regret kuja kuchukua hiyo ukimwi
July 12th ndio birthday yake Boscan. Ile ingine ameka ya fitina.
Hiyo ukimwi nilimwagilia kwa mkundu na kinembe. Hata ndio.
July 12, I have it.
Hi Okaro. Okaro, I'm sorry. I got to be brutal today.
Na kwa nini ana drag my ex wako wote kina Okaro, kina nani baby mama?
That is the thing. Nani ako na low self esteem? Wacha nikwambie kitu moja JB. One thing I don't
Anashinda akitusi Aluoch na sipo.
Kiza kwanza nisikize.
Aluoch ndiye ameona mteremko.
Kitu Pesh hawezi fanya, Pesh cannot have a constructive conversation with somebody. Mimi na Boscan tumekosana, mimi na yeye tumekosana.
No, she can never.
There's a point you bring facts, you don't bring stories to entertain people.
Exactly.
Pesh haezi jipigania bila kutaja watu wengine. Mimi saizi namcharaza. Umeona umesikia nikimcharaza na mtu? Have you seen me mentioning everybody? Mimi saizi nilikuwa nimekasirika na mabeshe zangu na nakuambia kitu moja saizi Boscan.
Hapana.
All those friends that I introduced to her, nobody likes her. Nita mention jina moja moja. Steve Nice apendi Pesh, Jamie apendi Pesh, Joy Joy apendi Pesh. None of them like her. If I'm lying, akuja ambie. Alibaki ni mimi hapa US ni mimi ndo nilikuwa na yeye.
Walianza kumchukia wakati alikupeleka ndani ama before kulikuwa na issues?
After she came here and starts alianza vita na hawa watu wenyewe.
Hakuna mtu anampenda, anajua like nisikize JB.
Sahii sasa ako out here anasema ulimwonyesha nini video.
Pesh alikuja akaona cycle yangu. Mimi nilikuwa na cycle of very friendly people, Boscan. I don't care how friendship is fake, but kupata watu wenye mnaweza kula, mnakunywa, they can check on you on a daily basis, I call that a blessing.
It's great.
Blessing si kukuwa na nyumba na nini. Imagine Pesh amekuja, nilikuwa na nani? Kemi, Bianca, Aluoch, the whole crew. Nobody likes her anymore. Hata huyu Kemi tulikutana naye because of Pesh. Mimi Kemi has come through for me. Hii nyumba naishi, Kemi ndo alikuwa, they discover this house. Ndo akaniambia, "Bigi, usichukue nyumba, usiende kuishi na mtu."
By the way, Kemi, she been there for you sana.
Kemi was so, wacha nikuambie basi Biggie.
Kemi has been there for me. Imagine somebody hating somebody who has been there for me.
Kemi was so proud of you mpaka wakati alipata nyumba kabla fitina zianze. She was the first one. Sijui kama unajua akichukua video akisema wow, like akichukua video because aliniambia amepata nyumba ameilipa very fast.
She's been, JB, she's been,
Eh? Kwa sababu ni hadi upate nyumba kama hiyo.
she's been.
Akachukua video na akasema finally Biggie anaweza anza maisha yake.
Kemi has been supportive. Like hakuna mtu amekuwa na mimi, hakuna mtu amekuwa na mimi kama Kemi.
Kidogo kidogo anaitwa Sugar Mami.
Hebu imagine Boscan,
Amefungua live T9, lazima afungue.
Boscan, mbona mtu akuje kukuseparate na mabeshe zako?
Huyo guys lazima afungue. And she's not normal.
If you are true, you love somebody.
You know.
Huyu dem mpaka kitu, the worst thing ni mpaka huko mwanzo, mimi nilianza kumrecord juzi. Huko mwanzo I was venting to her as a friend. She has those conversations, ananirecord, anakuza kuzicheza kwa live. Mimi mpaka nimekuja nimepiga kelele, kumbe ni a whole recording akicheza. I'm like, Boscan,
Sasa ni kama juzi tumetusiana akaenda kuposti familia yangu kwa wall yake. Unajua nilikuwa nimeunda WhatsApp group ya kuteremsha hiyo group, akaenda akaangusha.
exactly, that is waking. Mimi JB, I don't need you and I don't need Boscan. Boscan mwanamke nitamwangaisha peke yangu. I will make sure hizo vitu zimefika kwa wazazi wake.
Sisi ndio bigi, team Boo sisi ndio bigi.
Na sitaki backup, sitaki backup. I can do it myself. She knows it. Mi sitaji watu wanipige nini.
Sisi ndio bigi whether you like it or not.
Kwa hiyo mmesema hii vita iende iende mpaka
Hii vita ishi saa hizi.
Representative, yes. As team Boo tunasema sisi ndio bigi. Kuna mwenye anapinga? Guys, kunaye anapinga?
Imetosha, please. See baby, I'm just getting started. I will make that German bitch make it.
lakini ilifikia hatua mimi namuonea huruma bwana. It's too much bwana.
But you look exhausted already. Unajua yule ni kama hatachoka juu ni kama yuko sawa hapa mentally.
It's too much for her bwana.
That is what I've been saying. First of all, teaser.
No, it's not too much for her. Hii ni kama therapy kwake.
Teaser kwanza nani JB.
Yule achoki. Leo ametusiwa Boscan kwa live.
Boscan. Boscan, having a constructive
Leo.
Ametusiwa. Haiti hata mute ama kublock.
Pesa hata kukaa chini na yeye uongee. Boscan, sikiza.
Okay.
Pesa hata kuongea na yeye on a reasonable situation haiko. She's ever arguing, shouting or saying something that are not making sense.
Yeah.
Mimi, I swear to God, I've dealt with people, I've worked in a facility where there are people who are on a stroke and all that. Pesh kuongea naye is a whole level stress.
Unasikia nikimuita mshamba maridadi unafikiriaga na nini?
Big Daddy, mkunywa maji kidogo hapo.
We last born. Last born nataka nini?
Big Daddy, Big Daddy kunywa maji.
Last born nataka ATM card yangu ni last born.
Usitulete mambo yako hapa.
Wacha nichukue maji na kama. Last born nataka ATM card yangu ilibaki kwa ulibaki nayo. Last born, I need my ATM card. Naikujia.
Big looks exhausted, lakini sijui how far anataka kupeleka hii. Yule mwingine ni kama ni drug.
2 days hajalala.
Hii kuongelelewa yule ndio basi anataka.
No way. JB, hata kama ni akili yako.
I swear Boscan, you have no idea. Unajua ni kama huja take time kustudy yule mwanamke.
Last born, you have my card?
She's enjoying this.
We are close today. Last born, I need my ATM card, uko nayo?
Namuona hapa. Tunaona haiko sawa kweli.
Mtu normal hata akianikwa si una disappear hata kwa mtandao like a normal person. Kama kweli hata
JB, sijamwanika, nimeonyesha mcheche za mchele. I'm about to bring the pilau on the table.
tuliona nini mboro ikiwa kwa mkundu ya
Watu wanasema eti anaenjoy.
Mjaona mboro. Mboro iko hapa, nitaonyesha wote. Kwani mimi nachagua? Hi baby girl. Mimi niliwaambia kitu moja, guys.
Hata na enjoy hizi vitu fresh.
I told them to leave me alone. Hata huyu Charlie anashinda kidrag kwa hii issue. This Charlie has nothing to do with this whole thing. But juu wanataka kuprove point, ndiyo vita.
na alikuwa guy.
Sinilete last born, si upatie basi nini last born. Patia Uber niletee. I need it. Aki sina, I can't access anything. Nitumie, patia Uber niletee. Si kuna address yangu? Kama nikusomea.
Huyu mwanamke alifanya yeka akatusiwa hapa bure.
Alifanya yeye mimi nikakusa. Sasa niambie nani? Boscan.
Na ile si chai, mtu kukopa si chai.
Wacha kwanza nikwambie ukweli, Boscan.
So it means yale matusi ulimtukana Yeko ilikuwa ni ya uongo yote yote.
Na si alimtusi juu huyu mwanamke alikuja kuongea hapa alafu huyu akafikiria ni Ayeka anamtangaza.
I swear to God, ilikuwa accident. This is what happened. Mimi nimeongea naye kwa simu, nikamwambia, "Hey, nimekopeshana yeko pesa, I did not need the money. I just reached out because hiyo time Ayeko alikuwa anacharazwa na nani? Na Lady Jacqueline." Mimi nikapiga Ayeko nikamwambia, "Hey, ni aje sisi, checking on her," nikamuuliza, "Mbona umeniblock?"
Kumbe Pesh akaenda kwa YGK akasema everything yenye nilimwambia. The next thing mimi nakuja kufungulia Ayieko hapa chai, kumbe huyu mwanamke mjinga ndiye alienda kuongea huko kwa YGK. Mimi sikuwa najua. Imagine Ayieko was so fucking innocent. I was not even sure of what was going on.
Thank you, Ashley. Yeah.
Hata hujamwomba hata samahani yaishe.
Nimemwomba, ndampigia simu.
Yeah, you really need to apologize to Ayieko. That was too much.
I will. Ayieko has been my friend.
She didn't have to drag her name kwa nini kwa machai.
Na Pesh ndio kitu moja, Pesh ako na one secret. Boscan ma like couples si usengenya, especially if you're with, kama uko na mtu, if you're uko free with somebody in a relationship, people talk.
Thank you.
Tusidanganyane guys.
Ni ukweli. Kusengenya ni kawaida.
Kusengenya ni kawaida. Huyu ni rafiki yangu, nilikuwa naongea naye kama rafiki yangu. Mazina ana record the most intensive conversation. Anakuja hapa anajicheza live. Mimi niko huko nje, sijui nini inaendelea. Mazina mpaka karibu nijipige kofi.
Eh?
Nilisikiza Mazina anacheza record, I'm like, you are supposed to be my person.
Ukisengenya your friend.
You are fucking una record mpaka personal conversations. I mean, we are just talking kama friends, kama people.
Chapa. Yeah?
Una record mpaka personal conversations. What type of a girlfriend are you?
You know ni mbaya.
You are supposed to be the pillar of my fucking home. But boss, kama mwanamke anamhangaisha. Na nimekwambia hii wiki yote nimechukua off because of her.
Mi kwenye hilo hapo, mimi nafikiri alivyoingia kwenye maisha yako alikuja labda kuondoa wale ambao ni marafiki zako ambao ni maadui zake.
That was the first thing because sikiza hivi Boscan, none of my friends wanapenda Pesh. I don't care what they fight or argue about, but Pesh is unlikable.
No, she's unlikable.
First of all, Pesh akona attitude yenye hakuna mtu anataka kustand.
Ni tabia, ni tabia.
Mimi kama mtu wake ndio nilikuwa na entertain. Unanielewa? Boscan, huwezi kuja hapa unikosanisha na watu nimejua 2-3 years. Mpaka namwambia hata before kuja US, Boscan, Pesh alijua Kemi ndiye alinisaidia kusign hiyo gari niko nayo. Sikuwa na credit poa. US is about credit. It's not about money. Unasikiza? Nikamwambia Kemi has helped me sign for the car. Kemi na Bianca walinisaidia kupata hii nyumba kwa Facebook Market. Niishi kwa townhouse, siishi kwa apartment. Sasa ningekuwa niishi kwa apartment ningekuwa nimelishwa nje na hizi makelele napiga. I live in a very nice place. She has been here and she knows how quiet and nice this place is. Yeah, anafanya nini? Who wants to hebu kwanza nikupigia. Oh, Nabo. Enda huko kwa enda huko.
Aligeuza Kemi akakuwa ni sugar mami.
Amegeuza Kemi.
Oh, sijui mara ni maskini, hana chochote.
First of all anaanza kupatia Kemi majina za ujinga.
Naweza kurudishia hizo pesa zenye ulipea Bigi.
Nani? Boscan.
Anaweza kupatia 1000. Kemi alilipanga nyumba 1000 and something.
Pesa gani pesa kwa nayo? Pesa gani? Pesa gani pesa kwa nayo? Mimi kwanza nishaongea na Meet the One. Meet the One is a nurse in Germany. Meet the One aliniambia they get like 2500 to 26.
Yeah, she is. She is. She's a career woman. Amefanya hospital, lakini huyu mwingine hata niko na miaka 6, lakini ukisikia na yeye miaka yake 14 akinicall out.
Huyu Pesh anafanya kazi kwa nini? Kwa hizi ma foster homes whatever. She does not even make probably €2,000 a month.
No. Na yeye ni career woman.
Boscan,
Ndio hata nilisikia jana Pesh gets around 1200, 1500 ikienda sana.
ngoja kwanza nikuonyeshe. Boscan, ngoja nikuonyeshe. Ngoja nikuonyeshe Boscan, ngoja nikuonyeshe. Hii ni pesa huwa inanipatiaga every week.
Ikienda sana.
Nikienda kazi siku ngapi? Tano peke yake na sijaenda the whole time. Unajua vile mimi siku hizi nimekuwa wazimu, naenda kazi nikitaka. Juu nilijiandika job. Hold on. Ile fair breakdown yangu iko wapi? Mimi saizi niko na kakitu. I just do what I want.
Bwanake niko na email yake lakini najua alishamfanya zuzu, siwezi mtumia.
Ayu hata usiongee naye. Huyu amekaa hapo anachona watoto.
Jamani, au yule ajui ni asubuhi, ni mchana, ni jioni.
Boscan, angalia breakdown ya wiki. Hiyo ni wiki moja.
Tena bibi ulisema bwana ni alkoholi kama ni nini, nilisikia ukisema kwa clips.
1K.
Hebu nikuulize 1700 1K gani umeona wewe?
1,000 tu nawe na unazidisha. Na hapo hujaenda kazi for 3 days.
Niulize na by the way, kitu moja ukitaka kujua, mimi am a very caring person.
Big Daddy, kwani uende kazi? Hii ni siku ya pili, mbona uende kazi?
Kuna kazi yako imepotea ng'ombe hii.
Kundu shilingi.
Sikiza kwanza, kaa usikize chai tafadhali, na kwa kutulia. Mimi nimeuliza pesa aje?
But mimi naona uko sawa. Unajua mimi sielewi. Naona uko sawa Big Daddy.
Ah, Boscan nimechizi bana, nimeruka akili. Sikuje unipeleke hospitali basi.
Umechizi hauko sawa. Lakini nakwambia uko sawa, hauko sawa at all.
Tukuje basi nipeleke hospitali.
Ni ile siku alikufungua kichwa bibi.
Niyo shida ukiniuliza hapa. Mimi nakwambia bibi mwingine ni mwizi, mwingine ni wazimu. Nafaa kwa sasa ngapi?
Ah.
Nakutana na mwingine saa hizi, kumbe ako na bwana, a whole fucking husband. Motherfucking yeah. Yeah, hapa anamcharaza baadaye, si saa hizi.
Nani?
Chai niko na guys, hii wiki yote siendi job. Hii wiki ni chai. Queen A.
Block that motherfucker. Nikipata kwenye vyako, swear to God, you're going to be very personal.
Yaani ni chai juu ya ingine.
Block that bitch.
Wallahi mambo ni mazito, mimi sina shida kuelewa.
Mimi niko na chai, kila mtu achukue kiti akae chini. Hii wiki ni guys, Big Daddy nitawapatia chai mpaka Yesu arudi. Hii mwaka hii mpaka Disemba.
Ya huyu fala mwingine eti gari ilichukuliwa, unamjua si gari imepaki hapo nje, eti gari ilichukuliwa. Aki ndizo ya watu hapa tuko sometimes.
Zumwambie ni gari ya babake ilichukuliwa. Gari ziko hapa nje kwa naiona. Na by the way, gari inachukuliwa Boscan after 3 months.
By the way,
Usipolipa
Sina habari Diana ameolewa jamani.
hebu waonyeshe, mbona wanalalamika watu wengi? Big Daddy, hebu waonyeshe hiyo gari kama ipo.
Ah, gari inachukuliwa after 3 months. Gari naweza chukua with 2 months or one.
Na wazimu ni nani?
Unashangaa.
Oh, wazimu ni Pesh.
Hata kifungu ndio hii. Kifungu ndio hii hapa. Ngoja niwafungue.
Mbona wanalalamika watu wengi eti gari ilichukuliwa, gari ilichukuliwa.
Imagine mpaka TikTok wanakuaga hivyo. Si lazima
Boscan wafinye wasikie. Na
Ile pale, gari ile pale mimi naijua.
uprove hizi takataka za comment section. Hao watu wenye wanakuambia hivyo bila evidence ni watu wanataka kukutrigger.
Wanatafuta maneno, hebu achana
Oh, waambie waende wa run out.
Eh, wanatafuta maneno.
Huyo mtu hata mtu anaweza fanyia gari chukuliwa ndio ametoka hapa huyo Kemi. Snap ndio hii.
Exactly.
Enda go run it, tutapata jina yangu.
eh, basi.
Do you know your woman cannot even pronounce Highlander?
Go run the number plates. Motherfucking nini.
Oh, wanasema patient aliwaambia kwamba gari yako imechukuliwa.
Anakuwaga mwongo Boscan huyo mwanamke.
Si gari ndio hii Boscan jamani. Hii ni baiskeli.
Eh,
Hii tuko ndani ya baiskeli.
ni mwongo.
Soft leather, soft
She lies
Patient anatafuta maneno.
seats.
too much.
Si patient achana na hii story, Big Daddy akae kimya.
Nyinyi mna believe Pesh mwenyewe ni wazimu, anameza dawa za wazimu. Huyo ni mtu wa kutambua. Sasa alikuja hapa alikuwa anameza dawa za wazimu.
Anamesema madawa za wazimu.
Wazimu tena.
Eh, sasa alikuwa anameza dawa za bipolar.
I swear to God, thank you. Umejibu ile kitu nimekuwa nikijibu. Akibidi unaendelea kutapa maneno pole.
Ule ni bipolar, anameza madawa za bipolar.
I swear you are very right. Yes. Yes. Na vile anaitaka Diana bipolar. Si anamuita, guys, si ndio inaitwaga projection. Kuna jina ingine anaitaka Diana kama si bipolar.
Wewe ukiangalia Pesh vizuri hivi, on a good day, on a normal day, wacha nichape shoto.
Jesus Christ. Haya, hebu chapa shoto.
Ukiangalia Pesh on a normal day, do you think Pesh ako na akili mzuri ukimwangalia on a good day, Boscan?
Chapa shoto. Nilijua hana akili mzuri, I swear.
On a Monday morning asubuhi ukimwangalia Pesh, Pesh anakaa mtu na akili mzuri. Pesh mwenyewe anarukaruka kama popcorns.
I've always doubted her.
Na kwani ulimdinyu ukamvua miwani?
Ah, miwani alikuwa ananyonya nguo kama kuna miwani.
Hizo miwani nilitoa kwa nguvu. Hizo miwani nani analala na miwani Boscan?
Basi nani Boscan hujaona? Kuna mali ametoa nini? Mimi sijaona na sijapatana na
Basi wewe hauna video.
Eh, kuna ingine amevua miwani nikajua sio ya, yani nikajua ni marehemu
Sasa tunasema kuna video.
atoaji.
shangazi yangu. Hiyo ya miwani ambayo amevua sio.
Sewan tumekuwa tukidili na chizi.
Wewe umekuwa kidila wazimu. Pesh ni ali literally Pesh ni mwambie atoe hizo masikio zake zinatoshana na masikio za ndovu. Mbona hazishinda kuzificha?
Masikio chizi. Lakini masikio pia wao huko iziona. Si alikuwa anajifunika.
Niliziona, si nililala naye, si nilikuwa namwambia baby baby mtu
Lakini Bigi, hebu nikuulize Bigi, tumeona wale mademu medate. Like we aungemwambia like ache kujaibisha because she looks so funny akiwa na zile vitu kwa kichwa. Like at least umwambie she can get either a nice wig.
Wacha nikwambie ukweli, JB, I'll say the truth without taking sides. Mimi nimejaribu hata kuelimisha Pesh. Unasikiza? JB, Pesh wants to move to US so bad. Mimi sijui nini inafanyika huko Germany.
Hata nilishangaa akikataa ati hauku mconnect. She said it on live.
Mazee naweza kuambia mpaka best yangu ni vile huyo dem apendagi.
She said it on live ati anataka kuhamia US.
Ah, nimepata udanye hapa wa haraka haraka, tena ni legit.
Huyo dem.
Eti BK, how are you doing? Ukweli ni kwamba Peshi haongei na mama yake, haongei na ndugu zake hata mmoja.
Nimekuambia mimi nimetumiwa chat za familia.
Sasa basi, Pesh matatizo yote ambayo anapitia anamalizana na TikTokers.
Haujanisikia?
Kwa ground mambo ni tofauti sana.
Na ndio maana akanyagi Kenya pia.
Oh my God.
Hebu soma hiyo tena kwa Kiswahili. Mkuu wa mkoa, nisomee hiyo tena. I want to hear that part.
Kwani ni macho zinasikia na wewe Bigi?
Wasiseme nilikuwa naongeza chumvi. Si unajua sasa zingine nasemaga kuna ni kama mimi ni hater.
Maskini. So nao nimeelewa ni kitu gani kinaendelea. Ina maana Pesh kufungua kwake live na kusema kwamba labda ako happy na hii kitu, hana mtu wa kumlilia, kwa familia wote hawako sawa, ndio maana kuja kwa internet kufanya hivyo anavyofanya.
Mimi waka Boscan, wacha nikuulize.
Ndio nakwambia, nakuangalia, si huyu hapa, namwangalia,
Nakwambia Boscan, nilimuuliza kama anadanganya kuja seme. Nilimuuliza
Unajua Boscan huyo mwanamke hayuko sawa by the way kabisa.
kuna kitu hakiko sawa.
Pesh is not okay. You guys are taking it as a joke. I swear to God, she's not okay. Me, I've dealt with that.
It's not okay. Even you, Big Daddy, you are not okay.
Mimi saizi I'm just going through it.
Bigi by the way, kwanza leo tangu asubuhi ukaipoa.
Yeah, no.
Sijakufa, I'm still alive. Thank you.
Maskini.
Yaani namuonea huruma udem.
Unajua BK, kuna siku aliniambia ilikuwa during summer kulikuwa na joto, mtoto alikuwa analia kwa amefikisha mwaka, alikuwa na miezi hapo 6 7, ile enzi ya 33. So akaniambia kulikuwa na joto, alikuwa akaenda mtoi akalia, kanisa hiyo niko live. Akaniambia alienda kusimama hivi ati kwa dirisha kama imefunguliwa ile upepo kidogo ndio mtoi akwe comfortable aache kulia. Ati bwana akakimbia akagrab mtoto akamuuliza, unataka kurusha mtoto? Hiyo ndio time nilianza kujiuliza how that thing ilistick na mimi mpaka hii time yenye nilianza kuona anakaa hivi ni kama anaangalia same place, nikaanza kusema ah, huyu, because if anything hata there's no way your husband will doubt you ukiwa umesimama kwa dirisha na mtoto. So maybe there's a way ana behavior yenye inafanya na bwana kuiconcern.
Okay. Let me say mine. Boscan na JB, you all are my witness. From my point of view, you all are saying I'm not okay, but I can tell you, Pesh is not mentally okay. Me, I might be not okay by drinking, but Pesh ako mentally stable.
Yeah, mimi ndio wana threaten bwana. True.
That is the truth.
Yeah.
You all can take it, judge me all you want, but now ule mwanamke sisemi because niko na shida na yeye and all that stuff. Huyu dem ako okay kiakili.
Bigi tunaona
You can reason with her, you can talk to mpaka mimi JB, mpaka mimi nilikuwa nakaa chini saa zingine naongea naye najiulizaje, how are you doing this?
nilikuwa nikimuita chizi hata before.
Like, how are you living like this? Mimi I wanted to be her friend, I wanted to be her man, I wanted to understand her.
Na mimi pia nidunge msumari hapo. Kama kweli unahisi hayuko okay kama unavyosema, kwani ulimrekodi mtu ambaye hayuko okay?
Sikumrecord recording, nilisema Boscan, I've been repeating the same thing. She wanted those videos. Yeye ndiye alisema to record hizo. Kama na Boscan mpigie simu kama nadanganya. Yeye ndiye alisemaje, let us do the videos so that you can have memories. It was her idea and she insisted. Na kaniambiaje, ile video nilikuwa na mdinya mkundu, utasikia akisema pale, usinitumie video yote, I don't want the videos, but nikizipata pale nje nitakuua.
Oh,
Ngoja nikuchezee hiyo video bana. I'll play the sound. I will not play the video.
okay.
Like
Tusikie.
I'll play the video.
What I know is Bigi adanganyangi.
Pesh is not okay. Simu nilize mimi nimekuwa na yeye. Hiyo kwanza ni hiyo moja ya mkundu. Iko wapi? Eh.
You both loved each other. Sasa mtu amepewa mkundu na hajaipewa before, lakini I hope hautageuka uanze kudinya wanaume Bigi.
No, sidinyagi wanaume kama no.
Ulipewa njia ya mavi, usinini, usigeuke uanze kunini kufungua mabeste
Mtasikiza ama na drop by the way.
Okay, weka, weka.
zako.
Nataka msikize sound. Can you just guys listen to the sound?
Okay.
Please. And tukue respectful. I don't give a fuck about ugly ass, but I'll say what needs to be said.
Respect kwa video za mkundu.
JP ana heshima. Hebu shukisha JP tukuje tuongee. What's up?
11th hour. Ay, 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 ay.
My favorite person in the building. What's up, baby?
Utachizi na
You said cheese. You know I love you, right?
no, but you know,
You know I fucking love you. Shut the fuck up, bitch. You know I love you, right? Ujoga. Ujoga na mipango ya blue. Baba amekutumia polisi. Ni kama mimi na wewe na pesa.
sitaki stress na watu.
Yaani huyo ni queen.
Mwenyewe nimetafuta lawyer leo, mwenye nitakanyanga
Ongea, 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 ongea. Unasikiza.
Marebo.
Ah, we, ona, itoe kwa
Ngoja kwanza nikiweke simu yake.
Huyu Marebo achoki hata yeye mumeputana.
Babe, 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 babe. Hold on. You know the only other, do you know the little person I have?
But I want just to
You know that I fucking love you.
Jaribu hebu nitumie hapa Ryan.
Fuck you. Since when did you start telling me when I'm losing? What am I fucking losing? Motherfucker, fuck me.
Natoka kazi nimechoka.
Sasa hizo nataka kunipatia njia ya kwenda. Kasiara.
Kwanza kesho ndio nitakuwa nimechoka mgongo.
Don't ever think that a man that is advising women is a good man. I've told you. A good man will talk to other men about the plight of women. A good man will be calling out men and telling them how women are being abused and how men should do better for women. If you find any man on TikTok advising women, run. That's a liar. I've told you, and a fraud. That's a person that is setting traps for women to sit He's looking for those weak women that are going to be attracted to their advice. It's actually shameful. Don't pay attention to that. I told you. Thank you, Gemini. Women that will sit on platforms from morning to evening talking about women. Oh, woman should do this. Woman should be submissive. In fact, if you hear anybody saying a woman should be submissive, don't indulge. Don't indulge. Run. Most men that are abusive are the greatest men that subscribe to submission. Those are the ones. They subscribe to the submission doctrine. Women should submit. Women should be the caretakers of the family. Women should be bringing up and taking care of children because they are removing themselves from the equation. It doesn't work like that. I'm going to say this again, the story of revenge porn on Kenyan platform. Most of the reasons why we are here today and why there is more to come is because a lot of you women enabled Big Daddy. And another problem is the victims that we choose to support and the victims that we choose to give support also need a lot of guidance and education. Most victims on this platform of revenge porn are not even aware of the damage that happens when they choose to go back to their abusers. There is a lot of work that is required on Kenyan women's. I'm telling you, the things I've seen on this platform, I feel sorry for Kenyan women. I hope that one day you can choose you more than those men. I've told you the men on TikTok don't care about you. They don't. Men on TikTok will care about fellow men. They will give men platforms to humiliate you any day, anytime. But the biggest lesson you people need to learn from what has happened is that anybody anaweza kuanikwa. Kwa hivyo ukianika mwenzako ujue yako pia inaweza ikatokea. Sio ni lesson mzuri sana? I remember when Pesh and JB were exposing Nyako on TikTok, it was the same month. It was June, the month of June. They were exposing her. And when the accounts were being dropped by TikTok, they were creating new accounts and putting them up, putting her picture up again. And they did it for several days. They did it for several months. Even one time I had to confront JB to stop. So that same knife that you use to cut other people is the same knife. And I've said it, if you live by the sword, you shall die by the sword. Personally, as Diana Ross, I'm going to be sitting on the fence while I watch what happens. And I am not responsible for everybody on TikTok, guys. Let me tell you something about activism. I choose who to support. I am not anybody's maid. None of you pay me. I don't earn anything. Okay? My activism also requires me to take care of myself. So those of you who feel that you need to support another victim, please go ahead and do it. Nobody is stopping you. As Diana Ross, I'm taking my break while I watch on the sidelines. I am not endorsing violence, but I am not coming out to say that this is something I am now watching and paying attention to. No, I'm going to be an onlooker, just like the rest. Now, people should take responsibility. Those who want to give a support system, they can do it. But I don't want to be part of that. I have to take care of my mental health. I don't want to look like a fool. I love myself so much. So I'm hoping now this is now making me pay attention to what is coming up on the 7th on Big Daddy's case. That is a case that you people need to pay attention to. And we'll see what happens. Hopefully, this man is put in jail because he's such a disgusting piece of shit.
I've said it. And for you women that continue to support him, shame on you. Shame on you. Because you are the gatekeepers of patriarchy. You are the internal misogynists that we are fighting. You are the women that take us 10 steps back when we have made 20 steps forward. You're not helping in the fight against violence against women. And we must call you out. The gatekeepers of patriarchy, the Mboro protectors. And I know I'm talking to you today, and in the evening when Boscan opens his live, you're going to be there flooding. You are flooding him vile mavi inazungukwa na nzi. Wanawake wajinga. Stupid women who hate themselves. Start loving yourselves. Make yourself available in places where women are respected. That's when people will respect you. Hamjipendi. Wanaume wakifanya magames, wanawake ndio wanawagift. Mko hapa hivi mnajikosea heshima kila siku, alafu mnasema eti watu wako na wivu na platform za watu. Tumieni akili, start using your heads as Kenyan women. That's what I wanted to talk about today. I will always talk about things that affect women and children and girls. That is something I will not stop talking about. Okay? Every day, any day. I'll talk about issues about violence against women, revenge porn. Those are things that I will do. Huyu Mwindi ananitumia request kwa nini? So guys, a little bit of banter. Thank you, Mumbi. So I have been doing my virtual tour of TikTok because I am paying attention to global issues right now. And I must say, as Kenyans, I'm going to clap for you. We have made strides. Kenya, we are at a good place when it comes to constitutional reforms, when it comes to us decolonizing our minds and the work that we are doing towards gaining our country back from the pangs of colonization. And I'm not saying we are a perfect country. No, I'm saying that we are a good work in progress. And we should be clapping for ourselves. We have done well. And I'm very, very happy that a lot of Kenyans are getting involved in these conversations. I know that most of you are aware of what is happening in South Africa, and it's important for you to pay attention because what is happening in South Africa can happen in Kenya too. That is why we are part of these conversations. What is happening in Belfast can also happen in Kenya. That is why we are paying attention to these conversations. We are involved in these conversations. And I tell you, educate yourselves, okay? Please make books. Make books your partner so that you are not embarrassed when you go to this place. I encourage Kenyan women to join these platforms, give your contributions and make sure that you know what you're talking about. Because listen, some of these platforms have women that are very knowledgeable. And if you're at a place where you don't know something, it's an embarrassment and not a good representation of our country. So we need to pay attention to that. Okay? I don't know what's going on with my life. It suddenly become dull. I think TikTok wants to bring me boxes, but it's taking long. Let me see what happens. Yeah, there are the boxes. Uh-huh. I think it's bringing me this. Okay, there you go. Yeah. So please, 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 please make sure that you know what you're saying. And I encourage women to read and learn. So like I said, there is a conversation I'm going to be part of. It's been concluded today. We are going to be on a live for an American guy. He has almost 6 million followers. His name is Dan. And we are going to be talking about the issues in Belfast, Europe, immigration. And then we are going to also talk about xenophobia in South Africa. And I'm saying this again. I believe that where South Africa is right now and what's currently happening and the attitude of South Africans in relation to the March and March is something that Kenyans need to pay attention to. And I do hope that the Kenyans in South Africa are paying attention to what's going on for the sake of peace and of course, the diplomatic relations that are between Kenya and South Africa. We are paying attention because I don't understand how you can turn on your fellow brother. Honestly, it doesn't make sense to me at all. Anyway, I don't want to talk about South Africa on my platform. All I'll say is that our Kenyans that are in South Africa, please, please, please make plans to leave.
That is the only way you'll be safe. Make plans to leave South Africa so that they can, quote unquote, fix their country as they're saying they want to fix their country. If you don't, and something happens to you, it's going to bring a lot of tensions between the two countries. That's what I would say. It's not safe to be there anymore. Somebody here is busy telling me that I up him. I want to know what he wants. I've upped him. Right, give me 1 second. Hello?
Praise God, praise God, Diana Rose.
I'm not a Christian.
Okay, salamu alaikum. Salamu alaikum.
I'm not a Muslim.
Oh, habari ya jioni.
Nzuri.
Umeshindaje?
Vizuri.
Haki, unajua nimesikia the way you are encouraging women, you are vile una address the nation of Africa. Nikasema nipande hapa juu angalau nikusalimie na nikuombe mawaidha kidogo.
Uniombe mawaidha.
Yeah, sasa Diana Rose, mimi nimeona unafanya kazi mzuri hapa na nimekuja kukurequest angalau tunaweza kuwa tunakuja na ubiri pamoja kwa mwezi kwa platform yako tafadhali.
Ati? Ati? Unaomba nini?
Kama anaweza kuwa nakuja na nafanya huduma mara moja kwa mwezi, tunakuja tunabarikiwa, tunafanya praise and worship kwa platform yako, hata kama ni mara moja kwa mwezi, angalau unapoelimisha watu wa Mungu ili na sisi nami nizidi kuwaelimisha katika kumjua Mungu.
Shuka chini. Umeona kama hii ni kanisa? Beba hiyo Biblia yako na patipati zako uende huko. Nani amekwambia hii ni kanisa unakuja hapa kuniambia? My platform is not a church. Cannot come to preach on my platform. I don't give men mawaidha. I don't. I've told you very well that I'm an advocate for women. Wanaume wenye wanataka mawaidha waende kwa wanaume wenzao wakapate mawaidha. Any men that want to preach and worship, go to Boscan, go to Auka, go to see Nani. Who are these other men? Go to Collins. I don't do that. Yeah. No, I don't want your apologies, Pastor Dennis. I will block you. Moderators, please block the pastor out of my platform. I am not a religious person. I do not want any YT features on my platform. You are carrying the issues of YTs. You see, Mimi, I used to, my ancestors used to worship the mountains and this and the Nini, Nyasai, not a white Jesus. Please, please, please. Moderator, block. And then Auko. If you want to, yes, I don't have no business. I know my identity. Come on, don't do that. Allah, who is this that is here requesting? Can you block this man? I said you block this man. I'm seeing him on my request. I don't want to see him. Aya, who else has a question? Because I want to leave now. It's time for me to leave. What was I talking about before this man came to interfere with what I was saying? My moderators are not here. Let me block him. I can see him here. He's trying to send me one flower. I told you these broke men, in fact, broke men are very religious. Block, confirm, useless, go away. A lot of broke men pray a lot. They pray so much. Broke men pray so much because they believe that their problems are from witchcraft. Yeah. Yes, they pray. Hmm? I've told you. Oh, God will make a way. Which way? There's no way you're going to get anything. You're going to get up, go get a job. That's all. Hmm? Who is this? Let me see. Anyway, guys, I was married by a broke man from CI. And now you are not married anymore. Guys, by the way, you see, my breasts are doing well. Can't you see? I love them. So beautiful. Today I decided to give them some freedom here. There's a lot of nice free air here. I love how my breasts are going.
And I'm gonna do my other surgery. So I'm very happy. My 360 surgery is, I'm so happy and proud of the strides I have made, by the way. And I encourage women any day, if you want to fix anything in your body that you feel you need to fix, please fix it. Love yourselves. You only have one body. Eh? This body, hata mkiingiza kwa sanduku itakuwa supu kweli kweli. Eh, ndio kama sijui watu wanaenda hell, nikifika huko hata Lucifer anapata nikiwa na figa poa sana. Ananitongoza, ananitoa kwa moto kidogo. If there is that hell that you claim to be. Eh? Nikifika huko heaven nikipata Moses namfinyia macho hivi, ananiambia yenyewe ni aje msupa. Tunamalizana, anaenda kunegotiate on my behalf. Juu mimi niko na dhambi mingi sana, anaongelesha huyo sijui Yesu wenu on my behalf. Napewa kitanda yenye iko na nini? Mnasema vitanda yenye mtapewa mbinguni ziko na nini? Mnisema ziko na nini? Bedsheet za dhahabu. Ataenda ni negotiate on my behalf, aambie Mungu yenyewe patie huyu hiyo room ingine hapo hivyo ndogo, hata kama iko na bedsheet za silver, wengine wakipata dhahabu, si unaona? That's it. That's what you do. Mm? Damaris Obiero amefanya nini? Guys, I'm so tired of all those stories from Seattle. So guys, yenyewe tukutane kwa streets. It's so good to catch up with you. Naona nobody has a question and I love Kenyan women, by the way. I want you guys to be free. I really hope that one day we can have discussions about how well we are doing and that we are at a place where we love ourselves and put ourselves. That's all I can say. It's something that I long for and I yearn for. Otherwise, all the best, guys. Unaona? Yeah, all the best in everything that you do. Nilikuwa nimekuja kukaa hapa nje na sasa nasikia kama pepo ni mingi tena hapa nje, but I love. Somebody has a question. Who is this? Sampili. Okay. Thank you, Jojo. What's up? Jojo, whoever Sampili is, can you send a request? You need to send a request for me to listen to your question. You can send a request and then I'll put you up here. Self-esteem, love you too. Yani mtu haezi. Oh, yeah. Where? Let me see if this person is up here. I don't know who this person is, but let me just ask. Okay. Let's see what's going on here. I have a few minutes. Hello? Hey,
Yes, Diana, how are you?
good.
I just wanted to ask, since you have said you are not a Christian, you are not a Muslim, I just wanted to ask if you believe in supporting maybe the needy,
Yes, of course I do.
like the orphanage home.
That's why we talk about, because that's why we talk about fighting poverty. Poverty is the enemy. Yes. So I do believe in supporting the needy. I believe in supporting the needy with advice, educating them on how they can get out of their neediness and not come to beg on TikTok. That's something I do all the time. You have another question for me? Tell me.
Oh, and now what about giving back to God?
Which God? I give back to my body, my friend. I buy ointments. I do my hair. Like now, I want to give back to my nails. My nails are not good. I'm going to take care of them. I'm going to have surgery. I give back to my body, make myself beautiful. I look for a good restaurant. I go and eat. I reward myself. I've never seen God. There is no relative of mine that has come and told me God is in that corner. I'm not relating with things that I don't know. I work with what I can see and what I know. That is all. This God you keep talking about, have you seen it? Yeah?
No, there's this God you've mentioned, your ancestors used to worship called Nyasaye. See, I think they used to give sacrifices.
You see this me? No, no, no. Me, I was not there when my ancestors were there. I'm talking to you about my history. So for me, today, my body is my God.
Mm.
I worship it. This is my God. This is where my God dwells. I worship my body. Oh my goodness. Yeah. That is why I'm taking care of it. And I watch what goes into it. Mhm. That's what I do.
And what can you say about this phrase they usually say that your God is your fellow human being?
A fellow human being to be my God. No, never.
Yani,
Mhm.
Your fellow human being is a fellow human being.
Like they say, like can I give you a short story? Not long.
How short is your story? You have 2 minutes.
1 minute.
Okay, good. Go ahead.
Now, in the story of the white Jesus, there's somewhere they said it will come a time when God will ask you that when I was sick, you never attended to me. When I was hungry, you never attended to me. Then when you are in heaven, like you said, when you are next to Moses, then they say you will ask yourself, God, where were you for me to help you? Then you will be told that neighbor of yours whom you never helped is the Jesus whom you needed to help.
Check this. Oh, because they also came to help me when I needed help. Eh? Eh? So I was brought into this world to identify the people who need help. What about my me and my needs? Uh-uh. Kila mtu abebe msalaba wake. Hmm? I did not see, I don't know God, so he cannot question and tell me that, oh, that I was your neighbor. No, my neighbor was my neighbor. God cannot claim to be my neighbor. That's a lie. My neighbor is Kamau or Kariuki. If he's calling himself God, he needs to identify as one thing. He's either is my neighbor or God, period. He cannot choose to be the two. And if, listen, because you brought that topic up, if God is my neighbor, why does he allow himself to be hungry and he is the supreme power?
And yes,
Doesn't make sense. Oh, I was your neighbor. How do you leave my neighbor to be hungry and you're the God? Is that gospel of yours is so disturbing.
Can I show you how maybe your neighbor can be your God?
No, don't. I don't want you to show me. The only time I can love my neighbor is when they have a cute husband that is maybe I can be their mpango wa kando. That's the only time I can be interested in my neighbor.
You know you're funny.
That's the only time I'm interested in my neighbor. When he has a nice man that has money and I'm interested in them. That is all. But anything else, no. Why would I want to have my neighbor to go and eat food? Am I a fool? No. That doesn't help me. I've got to get something bigger.
They say like maybe if you are to go to some place, bad place, then maybe a friend or a neighbor tells you not to go there, and they save you. So that one, God saved you through that person. So that's how.
No, I save myself. I save myself. I don't need it. No God. There's no. I've told you, you're gonna save yourself. If you're waiting for God to save you, you'll die. He will not come. Okay? If there was a God, all these children in Africa that are dying from hunger would not be dying from hunger. There's nothing like that. You're gonna save yourself. Nobody else is gonna save you. That one I'll tell you. Okay? So if you're waiting for God and you're praying for Him to save you and you're not going out there to go and find something to change your life, you're in deep trouble, my friend. Okay? Thank you. It was nice meeting you. Let me see who's here.
Thank you for the chance.
Okay. Let me see who else is here. I'm just gonna add only one more person and that's it. Ah, yeah. Who is this? Somebody sent a request there. I don't know who that is, but anyway, I've accepted it. Yes, because I what? Uh-uh. Okay, guys. Oh, greetings. Thank you, Kenya G. Thank you so much. So, guys, please take care of yourselves, okay? I'm gonna leave. Bye bye. And you know I like music, so I'll put my little music and then we're out.